Hebu waambie eti kuhusiana na tiba zetu
Daima ni mtu ambao hana kwamba ni mtu ambao anatumika usiku usisite kupata huduma kutoka kwa Dr.
Uhakika. Uangalie vizuri mti huu hapa, ndo mti ambao unaweza kukusaidia kwa wewe ambaye unasumbuliwa na vidonda vya tumbo vya muda mrefu. Uangalie kwa makini, utakuja kunishukuru sana utakapotumia dawa hii. Kama unajijua kabisa tumbo lako linajaa gesi, tumbo lako hulielewi elewi, tumia jani hili, utanishukuru sana. Mimi kama Dr. Emmanuel sijai kufeli hata siku moja, lakini pia sina roho mbaya kwa kufundisha tiba, sina kinyongo, nawaelekeza. Hakikisha una follow akaunti hii. Okay jamani, kama Dr. Emmanuel ambaye sijai kufeli hata siku moja, naomba kuanzia sasa hivi nenda kasapoti akaunti yangu ya YouTube. Bado nakufundisha vitu vingi, ni vingi sana, kasapoti. Okay, kama Dr. Emmanuel ambaye sijai kufeli hata siku moja, wewe ambao una tatizo hili hapa, tafuta karafuu twanga, kunywa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, mimba utabeba vizuri na utajifungua. Inaua ile sumu ambayo umetumia. Nakubali dawa zako dokta. Jamani, ni uhakika wa 100%. Hakikisha una follow akaunti hii. Kama Dr. Emmanuel nipo kwa ajili yenu na bado nawafundisha tiba, zinakuja nyingi sana. Hakikisha unawasiliana na mimi kama unahitaji tiba tofauti tofauti kwa namba ya 0765307241. Wasiliana na mimi kiuhakika na 100%. WhatsApp namba ndo hiyo hiyo, ni cheki WhatsApp au nipigie simu, ni uhakika. Yote ni mirejesho jamani, na ni uhakika wa 100% kama ninavyowaambia. Dr. Emmanuel ni mmoja na sijawahi kufeli hata siku moja. Ni msemo wangu ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha unatumia tiba kwa Okay, zamu ya wafanyabiashara, mfanyabiashara yoyote, wewe ambaye unauza duka, wewe ambaye unafanya biashara, labda unaendesha bodaboda, wewe ambaye ni konda daradara, unaendesha daradara, zamu yako nataka nikufundishe dawa ambayo itakusaidia kama hupati wateja. Yaani unahisi kabisa umechezewa au chombo chako kimerogwa. Tafuta kasera, tafuta itinkinya. Hiyo ni dawa ya Kisukuma, itinkinya. Baada ya kupata hiyo dawa, tafuta na muosha fedha. Ukishapata muosha fedha, vichanganye vyote vikiwa vitatu. Hakikisha siku hiyo nunua udi huu hapa. Ukishavichanganya vile vyote, utatumia kuoshea ile gari yako, kama ni duka utatumia kuweka kwenye maji, pikichia. Ukishapikichia, mwagia mwagia kwenye biashara yako, utakuja kunishukuru. Unavomwagia mwagia, hakikisha ukiwa umewasha udi huu hapa. Hakikisha udi uwe ni huu hapa. Nielewe kama Dr. Emmanuel, utakapofanya ndani ya siku 3, niletee mrejesho hapa hapa. Sijawahi kudanganya hata siku moja. Fanya hivyo. Lakini pia sio kwa hao tu, hata wewe ambaye unajihisi una nuksi, unaweza ukatumia dawa hiyo kuogea. Ni uhakika na 100%. Sijawahi kufeli hata siku moja. Nawafundisha tiba ni nyingi sana. Sisi muda wote tunafanya hivi ili mambo yaende sawa, sio kwamba hatufushi. Sisi wote tunafusha na dawa bado zinaendelea. Kila unakopita adui yako yupo. Kwa hiyo tumia dawa uweze kuwa fresh. Ni uhakika na 100%. Sijawahi kufeli hata siku moja na bado nawafundisha tiba. Hakikisha unatafuta hizo ninazokufundisha. Ni uhakika wa 100%. Sijawahi kufeli hata siku moja. Mimi ndo Dr. Emmanuel. Tiba nyingi sana, mtoto wa Kigoma. Mtoto wa Kigoma. Emu mkononi. Okay, zamu ya wafanyabiashara, mfanyabiashara yoyote, wewe ambaye unauza duka, wewe ambaye unafanya biashara, labda Unaendesha bodaboda, wewe ambaye ni konda daradara, unaendesha daradara, zamu yako nataka nikufundishe dawa ambayo itakusaidia kama hupati wateja. Yaani unahisi kabisa umechezewa au chombo chako kimerogwa. Tafuta kasera, tafuta itinkinya. Hiyo ni dawa ya Kisukuma, itinkinya. Baada ya kupata hiyo dawa, tafuta na muosha fedha. Ukishapata muosha fedha, vichanganye vyote vikiwa vitatu. Hakikisha siku hiyo nunua udi huu hapa. Ukishavichanganya vile vyote, utatumia kuoshea ile gari yako, kama ni duka utatumia kuweka kwenye maji, pikichia. Ukishapikichia, mwagia mwagia kwenye biashara yako, utakuja kunishukuru. Unavomwagia mwagia, hakikisha ukiwa umewasha udi huu hapa. Hakikisha udi uwe ni huu hapa. Nielewe kama Dr. Emmanuel, utakapofanya ndani ya siku 3 niletee mrejesho hapa hapa. Sijawahi kudanganya hata siku moja. Fanya hivyo, lakini pia sio kwa hao tu, hata wewe ambaye unajihisi una nuksi, unaweza ukatumia dawa hiyo kuogea. Ni uhakika na 100%, sijawahi kufeli hata siku moja. Nawafundisha tiba ni nyingi sana. Sisi muda wote tunafanya hivi ili mambo yaende sawa, sio kwamba hatufushi. Sisi wote tunafusha na dawa bado zinaendelea. Kila unakopita adui yako yupo. Kwa hiyo tumia dawa uweze kuwa fresh. Ni uhakika na 100%. Sijawahi kufeli hata siku moja, na bado nawafundisha tiba. Hakikisha unatafuta hizo ninazokufundisha. Ni uhakika wa 100%. Sijawahi kufeli hata siku moja. Mimi ndo Dr. Emmanuel. Tiba nyingi sana, mtoto wa Kigoma. Mtoto wa Kigoma. Emu mkononi. Nakubali dawa zako dokta. Jamani, ni uhakika wa 100%. Hakikisha una follow akaunti hii kama Dr. Emmanuel, nipo kwa ajili yenu na bado nawafundisha tiba zinakuja nyingi sana. Hakikisha unawasiliana na mimi kama unahitaji tiba tofauti tofauti kwa namba ya 0765307241. Wasiliana na mimi kiuhakika na 100%. WhatsApp namba ndo hiyo hiyo. Ni cheki WhatsApp au nipigie simu, ni uhakika. Yote ni mirejesho jamani, na ni uhakika wa 100% kama ninavyowaambia. Dr. Emmanuel ni mmoja na sijawahi kufeli hata siku moja. Ni msemo wangu ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha unatumia tiba kwa watu. Okay, zamu ya wafanyabiashara, mfanyabiashara yoyote, wewe ambaye unauza duka, wewe ambaye unafanya biashara labda unaendesha bodaboda, wewe ambaye ni konda daradara, unaendesha daradara, zamu yako nataka nikufundishe dawa ambayo itakusaidia kama hupati wateja. Yaani unahisi kabisa umechezewa au chombo chako kimerogwa. Tafuta kasera, tafuta itinkinya. Hiyo ni dawa ya Kisukuma, itinkinya. Baada ya kupata hiyo dawa, tafuta na muosha fedha. Ukishapata muosha fedha, vichanganye vyote vikiwa vitatu. Hakikisha siku hiyo nunua udi huu hapa. Ukishavichanganya vile vyote, utatumia kuoshea ile gari yako, kama ni duka utatumia kuweka kwenye maji, pikichia. Ukishapikichia, mwagia mwagia kwenye biashara yako, utakuja kunishukuru. Unavomwagia mwagia, hakikisha ukiwa umewasha udi huu hapa. Hakikisha udi uwe ni huu hapa. Nielewe kama Dr. Emmanuel, utakapofanya ndani ya siku 3 niletee mrejesho hapa hapa. Sijawahi kudanganya hata siku moja. Fanya hivyo, lakini pia sio kwa hao tu, hata wewe ambaye unajihisi una nuksi, unaweza ukatumia dawa hiyo kuogea. Ni uhakika na 100%. Sijawahi kufeli hata siku moja. Nawafundisha tiba ni nyingi sana. Sisi muda wote tunafanya hivi ili mambo yaende sawa, sio kwamba hatufushi. Sisi wote tunafusha na dawa bado zinaendelea. Kila unakopita adui yako yupo. Kwa hiyo tumia dawa uweze kuwa fresh.
Ni uhakika na 100%. Sijai kufeli hata siku moja, na bado nawafundisha tiba. Hakikisha unatafuta hizo ninazokufundisha. Ni uhakika wa 100%. Sijai kufeli hata siku moja. Mimi ndo Dr. Emmanuel. Tiba nyingi sana, mtoto wa Kigoma. Mtoto wa Kigoma. Emu mkononi.
Ikiwa mbichi ya kuokota sokoni, unaisaga. Ukiisaga mchanjie chale moja hapa na hapa. Hakikisha chale unazomchanja ziwe ndogo ndogo. Utanishukuru, mwanao ataongea vizuri sana, atakuwa muongeaji na atakuwa mjanja mjanja, utakuja kunishukuru sana. Dokta ni huyu, mimi hapa Dr. Emmanuel. Nakupa vitu ambavyo hutokuja kuambiwa na mtu mwingine. Ukienda kwa mganga atakupiga hela nyingi. Hapa nakufundisha bure. Hakikisha una tap tap skrini jamani. Nipo kwa ajili yenu, nafundisha tiba. Asante sana. Anaitwa Sofia, asante sana. Asante pia na wewe kaka, unajua mimi ni uhakika jamani, vitu tumezaliwa navyo toka mdogo. Mimi nina mtoto anakojoa kitandani. Mtoto anayekojoa kitandani ikiwa mbichi ya kuokota sokoni, unaisaga. Ukiisaga mchanjie chale moja hapa na hapa. Hakikisha chale unazomchanja ziwe ndogo ndogo. Utanishukuru, mwanao ataongea vizuri sana, atakuwa muongeaji na atakuwa mjanja mjanja, utakuja kunishukuru sana. Dokta ni huyu, mimi hapa Dr. Emmanuel. Nakupa vitu ambavyo hutokuja kuambiwa na mtu mwingine. Ukienda kwa mganga atakupiga hela nyingi. Hapa nakufundisha bure. Hakikisha una tap tap skrini jamani. Nipo kwa ajili yenu, nafundisha tiba. Asante sana. Anaitwa Sofia, asante sana. Asante pia na wewe kaka, unajua mimi ni uhakika jamani, vitu tumezaliwa navyo toka mdogo. Mimi nina mtoto anakojoa kitandani. Mtoto anayekojoa kitandani ikiwa mbichi ya kuokota sokoni, unaisaga. Ukiisaga mchanjie chale moja hapa na hapa. Hakikisha chale unazomchanja ziwe ndogo ndogo. Utanishukuru, mwanao ataongea vizuri sana, atakuwa muongeaji na atakuwa mjanja mjanja, utakuja kunishukuru sana. Dokta ni huyu, mimi hapa Dr. Emmanuel. Nakupa vitu ambavyo hutokuja kuambiwa na mtu mwingine. Ukienda kwa mganga atakupiga hela nyingi. Hapa nakufundisha bure. Hakikisha una tap tap skrini jamani. Nipo kwa ajili yenu, nafundisha tiba. Asante sana. Anaitwa Sofia, asante sana. Asante pia na wewe kaka, unajua mimi ni uhakika jamani, vitu tumezaliwa navyo toka mdogo. Mimi nina mtoto anakojoa kitandani. Mtoto anayekojoa kitandani ikiwa mbichi ya kuokota sokoni, unaisaga. Ukiisaga mchanjie chale moja hapa na hapa. Hakikisha chale unazomchanja ziwe ndogo ndogo. Utanishukuru, mwanao ataongea vizuri sana, atakuwa muongeaji na atakuwa mjanja mjanja, utakuja kunishukuru sana. Dokta ni huyu, mimi hapa Dr. Emmanuel. Nakupa vitu ambavyo hutokuja kuambiwa na mtu mwingine. Ukienda kwa mganga atakupiga hela nyingi. Hapa nakufundisha bure. Hakikisha una tap tap skrini jamani. Nipo kwa ajili yenu, nafundisha tiba. Asante sana. Anaitwa Sofia, asante sana. Asante pia na wewe kaka, unajua mimi ni uhakika jamani, vitu tumezaliwa navyo toka mdogo. Mimi nina mtoto anakojoa kitandani. Mtoto anayekojoa kitandani.
Mti mwingine ambao unaweza kukusaidia magonjwa kama unasumbuliwa na maradhi ya tumbo, lakini sio tumbo tu, kama unasumbuliwa na kuhusiana na maini, kama utahitaji kutibia magonjwa, ni huu mti. Uangalie kwa makini sana, ni mti mzuri sana na utaweza kukusaidia sana. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Mti huu utatumia majani, tumia kuyasaga. Ukishasaga majani haya unatumia kunywa kutwa ni mara mbili, asubuhi na jioni.
Fanya hivyo ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili kama una maradhi hayo ya muda mrefu, utakuja kunishukuru sana, na mrejesho ni mingi, itakuwa ni mingi sana kwa atakayetumia yoyote. Dr. Emmanuel sijai kufeli hata siku moja. Fanya hivyo utanishukuru sana jamani. Tiba hizo hapo. Mti mwingine ambao unaweza kukusaidia magonjwa kama unasumbuliwa na maradhi ya tumbo, lakini sio tumbo tu, kama unasumbuliwa na kuhusiana na maini, kama utahitaji kutibia magonjwa, ni huu mti. Uangalie kwa makini sana, ni mti mzuri sana na utaweza kukusaidia sana. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Mti huu utatumia majani, tumia kuyasaga. Ukishasaga majani haya unatumia kunywa kutwa ni mara mbili, asubuhi na jioni. Fanya hivyo ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili kama una maradhi hayo ya muda mrefu, utakuja kunishukuru sana, na mrejesho ni mingi, itakuwa ni mingi sana kwa atakayetumia yoyote. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Fanya hivyo utanishukuru sana jamani. Tiba hizo hapo. Mti mwingine ambao unaweza kukusaidia magonjwa kama unasumbuliwa na maradhi ya tumbo, lakini sio tumbo tu, kama unasumbuliwa na kuhusiana na maini, kama utahitaji kutibia magonjwa, ni huu mti. Uangalie kwa makini sana, ni mti mzuri sana na utaweza kukusaidia sana. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Mti huu utatumia majani, tumia kuyasaga. Ukishasaga majani haya unatumia kunywa kutwa ni mara mbili, asubuhi na jioni. Fanya hivyo ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili kama una maradhi hayo ya muda mrefu, utakuja kunishukuru sana, na mrejesho ni mingi, itakuwa ni mingi sana kwa atakayetumia yoyote. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Fanya hivyo utanishukuru sana jamani. Tiba hizo hapo. Mti mwingine ambao unaweza kukusaidia magonjwa kama unasumbuliwa na maradhi ya tumbo, lakini sio tumbo tu, kama unasumbuliwa na kuhusiana na maini, kama utahitaji kutibia magonjwa, ni huu mti. Uangalie kwa makini sana, ni mti mzuri sana na utaweza kukusaidia sana. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Mti huu utatumia majani, tumia kuyasaga. Ukishasaga majani haya unatumia kunywa kutwa ni mara mbili, asubuhi na jioni. Fanya hivyo ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili kama una maradhi hayo ya muda mrefu, utakuja kunishukuru sana, na mrejesho ni mingi, itakuwa ni mingi sana kwa atakayetumia yoyote. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Fanya hivyo utanishukuru sana jamani. Tiba hizo hapo. Okay, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nimekuletea udi huu hapa, uone, uangalie kwa makini sana. Ni udi mzuri sana kwa wewe ambaye unajijua kabisa una changamoto za maisha, una changamoto tofauti tofauti, una vitu vinakusumbua ndani kwako, una vitu vingi ambavyo vinakusababisha unakosa amani, una vitu vingi sana ambavyo yani katika maisha yako haviendi sawa. Huu ni udi mzuri sana, hata kama labda umepoteza kumbukumbu zile zako, kama ulikuwa unapandisha umefungwa. Udi huu hapa uangalie kwa makini sana jamani. Huu hapa uangalie kwa makini. Udi ni huu hapa. Umeuona? Uangalie kwa makini. Mimi nimeuwasha. Okay, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nimekuletea udi huu hapa, uone, uangalie kwa makini sana. Ni udi mzuri sana kwa wewe ambaye unajijua kabisa una changamoto za maisha, una changamoto tofauti tofauti, una vitu vinakusumbua ndani kwako, una vitu vingi ambavyo vinakusababisha unakosa amani, una vitu vingi sana ambavyo yani katika maisha yako haviendi sawa. Huu ni udi mzuri sana, hata kama labda umepoteza kumbukumbu zile zako, kama ulikuwa unapandisha umefungwa.
Udi huu hapa, uangalie kwa makini sana jamani. Huu hapa, uangalie kwa makini. Udi ni huu hapa, umeuona? Uangalie kwa makini, mimi nimeuwasha.
Kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na hili tatizo, chukua magadi haya ya chakula, chukua na majivu. Ukishachukua majivu, changanya vyote kwa pamoja, koroga, kunywa, utanishukuru sana. Okay, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, leo nimekuletea udi huu hapa, uone, uangalie kwa makini sana. Ni udi mzuri sana kwa wewe ambaye unajijua kabisa una changamoto za maisha, una changamoto tofauti tofauti, una vitu vinakusumbua ndani kwako, una vitu vingi ambavyo vinakusababisha unakosa amani, una vitu vingi sana ambavyo yani katika maisha yako haviendi sawa. Huu ni udi mzuri sana, hata kama labda umepoteza kumbukumbu zile zako, kama ulikuwa unapandisha umefungwa. Udi huu hapa, uangalie kwa makini sana jamani. Huu hapa, uangalie kwa makini. Udi ni huu hapa, umeuona? Uangalie kwa makini, mimi nimeuwasha.
Okay, we mvaaji wa bangili, hakikisha bangili unayoivaa usiivae kihasara. Elewa kitu hasara, usiivae kitu ili mradi umevaa tu eti ni pambo. Hamna pambo kwenye bangili jamani, asikudanga. Okay, we mvaaji wa bangili, hakikisha bangili unayoivaa usiivae kihasara. Elewa kitu hasara, usiivae kitu ili mradi umevaa tu eti ni pambo. Hamna pambo kwenye bangili jamani, asikudanga. Okay, we mvaaji wa bangili, hakikisha bangili unayoivaa usiivae kihasara. Elewa kitu hasara, usiivae kitu ili mradi umevaa tu eti ni pambo. Hamna pambo kwenye bangili jamani, asikudanga. Okay, we mvaaji wa bangili, hakikisha bangili unayoivaa usiivae kihasara. Elewa kitu hasara, usiivae kitu ili mradi umevaa tu eti ni pambo. Hamna pambo kwenye bangili jamani, asikudanga. Okay, we mvaaji wa bangili, hakikisha bangili unayoivaa usiivae kihasara. Elewa kitu hasara, usiivae kitu ili mradi umevaa tu eti ni pambo. Hamna pambo kwenye bangili jamani, asikudanga. Okay, we mvaaji wa bangili, hakikisha bangili unayoivaa usiivae kihasara. Elewa kitu hasara, usiivae kitu ili mradi umevaa tu eti ni pambo. Hamna pambo kwenye bangili jamani, asikudanga. Okay, we mvaaji wa bangili, hakikisha bangili unayoivaa usiivae kihasara. Elewa kitu hasara, usiivae kitu ili mradi umevaa tu eti ni pambo. Hamna pambo kwenye bangili jamani, asikudanga. Okay, we mvaaji wa bangili, hakikisha bangili unayoivaa usiivae kihasara. Elewa kitu hasara, usiivae kitu ili mradi umevaa tu eti ni pambo. Hamna pambo kwenye bangili jamani, asikudanga. Okay, we mvaaji wa bangili, hakikisha bangili unayoivaa usiivae kihasara. Elewa kitu hasara, usiivae kitu ili mradi umevaa tu eti ni pambo. Hamna pambo kwenye bangili jamani, asikudanga. Okay, we mvaaji wa bangili, hakikisha bangili unayoivaa usiivae kihasara. Elewa kitu hasara, usiivae kitu ili mradi umevaa tu eti ni pambo. Hamna pambo kwenye bangili jamani, asikudanga. Okay, we mvaaji wa bangili, hakikisha bangili unayoivaa usiivae kihasara. Elewa kitu hasara, usiivae kitu ili mradi umevaa tu eti ni pambo. Hamna pambo kwenye bangili jamani, asikudanga. Okay, we mvaaji wa bangili, hakikisha bangili unayoivaa usiivae kihasara. Elewa kitu hasara, usiivae kitu ili mradi umevaa tu eti ni pambo. Hamna pambo kwenye bangili jamani, asikudanga.
Wangu kama Dr. Emmanuel, hakikisha una support video hii, hakikisha una subscribe, angalia mpaka mwisho, ina dakika nyingi sana, angalia mpaka mwisho ujifunze kitu hapa. Okay, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, hebu niambie mti huu unaujua vizuri? Uangalie kwa makini, uangalie kama unaujua, hakikisha una comment hapo chini, niambie unaujua, nikupe tiba ambayo ni hatari sana. Lakini pia usisahau kuingia YouTube ukaangalia Mavideo ambayo yani yatakusaidia kwenye tiba, kwenye mvuto, kwenye kumvuta mtu wako, kwenye kudai madeni, kwenye yani vitu vingi, namna ya kukinga nyumba yako, namna ya kujikinga we mwenyewe. Ingia YouTube search Dr. Emmanuel, utanishukuru sana. Tiba ni hii hapa. Emu comment hapo niambie ni mti gani unaitwaje, nikupe dawa, nikusaidie dawa. Hii ni nzuri sana kwa wewe ambaye una vifungo, kwa wewe ambaye umefungwa, kwa wewe ambaye huna mvuto. Hii hapa, iangalie kwa makini, najua unaionaga sana. Niambie jina lake, nakupa tiba hapa hapa. Kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nimewaletea mti huu hapa, uangalie kwa makini sana, uangalie, unauona huu mti unaitwa mfagiopoli, unakuaga na maua haya hapa, yaangalie vizuri haya hapa, umeona? Uangalie vizuri majani yake, usije ukakosea matumizi hata siku moja. Uangalie kwa makini. Mimi nakuonesha, ni dokta ambaye nakuonesha miti mwanzo mpaka mwisho na tiba yake. Uangalie kwa makini. Huu nishawahi kukufundisha kuwa unaondoa vitu vibaya ndani kwako ukitumia kufagilia. Leo hii nataka nikuoneshe namna ya kuweza kutumia mti huu ambapo unaweza ukatumia kwa wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi na magonjwa, au hata kuondoa vitu mwilini vya kwako ambavyo labda umefanyiziwa. Lakini unatibu magonjwa ni mengi sana ambayo siwezi kuelezea sana sana. Leo nakufundisha kuelekea kwa wewe ambaye unasumbuliwa na magonjwa kadhaa. Hii ni dawa ambayo unaweza kutumia kwa wewe ambaye unajijua kabisa unajihisi homa ambazo haziishi kila siku. Hii hapa kama unavyoiona, iangalie kwa makini na utakuja kunishukuru sana. Hii hapa homa ambazo haziishi, unajihisi maumivu maumivu, unajihisi vichomi vichomi, unajihisi vizunguzungu, kizunguzungu. Hii ni dawa moja kwa moja itaweza kukuondolea vizuri sana. Lakini sio hivyo tu, hata tumbo kama linakusumbua sana, hii ni dawa moja wapo. Iangalie kwa makini. Utakachokifanya, unaung'oa mti huu hapa, unachukua na majani yake, chemsha chemsha. Ukishachemsha tumia kunywa mzizi na majani yake. Mizizi na majani yake. Kisha chukua hivyo, chemsha. Kama una kinu twanga twanga, ukishamaliza kutwanga, chemsha chemsha, kunywa girasi moja. Utakapofanya hivyo, unakunywa girasi moja kutwa ni mara mbili. Fanya hivyo ndani ya siku 14, utakuja kunishukuru sana. Mimi ndo kama Dr. Emmanuel, lakini hakikisha una subscribe video hii ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Subscribe channel hii. Mimi ndo Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Mti ni huu hapa, uangalie kwa umakini sana, usije ukasema sijakuonesha vizuri. Uangalie, umeuona? Ni huo tu yani. Unaona, dokta ni huyu, dokta ni mmoja na sijawahi kufeli hata siku moja. Dokta ni mmoja, kalili hiyo ni mmoja na sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha una share video hii kwa watu wengi ili wajitibie sana. Okay, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, leo nimerudi kwenye mlonge tena. Hii ni dawa ya magonjwa ni mengi sana, mengi sana, lakini leo nahitaji nikuelekeze kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Iangalie video hii kwa umakini sana, uangalie mlonge wenyewe ni huu hapa, uangalie kwa makini sana. Huwa sijawahi kufeli hata siku moja, na waga nikiwaelekeza wengi wana mafanikio mengi, wanatoa mirejesho mingi sana. Mti ambao nakuelekeza mimi huwa nafundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kikubwa tu unifuatilie wewe. Hakikisha kama huja subscribe video hii, hakikisha una subscribe ili kupata video nyingine nitakazoweka, uwe mtu wa kwanza kupata video zangu. Iangalie kwa makini, mlonge ni huu hapa. Uangalie unakuwaga na majani madogo madogo. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na mifupa, lakini sio mifupa tu, hata kwa wewe ambaye unasumbuliwa na misuli inavuta, Sio kwa wewe tu ambaye unasumbuliwa na misuli kuvuta, hata wewe ambaye jointi zako uroto uroto ule umeisha, hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho, utakuja kunishukuru sana. Uangalie mlonge ni huu hapa. Ukishatoa matunda yake ni haya hapa, yanakuwaga hivi. Umeyaona? Yaangalie kwa makini sana. Hii hapa unaiona? Sasa huu mti kama utahitaji utibie mifupa yako au utibie, kama utahitaji utibie mifupa yako, utibie misuli yako, utibie ule uroto uroto ambao unakuta labda umeisha. Kitu ambacho ni cha kwanza kabisa utakachokifanya, chukua majani yake. Majani yake ukikuta yana maua, chukua hivyo hivyo. Ukishachukua majani yake na maua yake, chukua na mbegu hizi hapa. Iangalie mbegu hii hapa, umeiona? Ukishachukua mbegu hizi hapa, chukua na mzizi wake, chukua na mzizi wake, vichanganye vyote kwa pamoja. Mizizi, magome, vyote ni dawa. Changanya vyote kwa pamoja, nielewe. Utachukua vyote utavichanganya kwa pamoja. Kama una blender, saga juisi yake. Kama blender huna, twanga. Hakikisha unatoa juisi yake, usichemshe. Hii ukichemsha matibabu yanakuwa ni tofauti, sijui umenielewa. Matibabu yanakuwa ni tofauti na ile nyingine, umeelewa? Sasa kitakachofanyika, inatakiwa upate juisi yake. Unasaga, baada ya kusaga unaweka maji kidogo tu, unasaga upate juisi yake. Ukishapata juisi yake, hakikisha unakuwa unatumia kunywa girasi moja kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Fanya hivyo ndani ya siku 7, utanipa mrejesho mzuri sana. Uchanganye na dawa yoyote ya aina yoyote, ni huu huu mti tu huu hapa, umeuona? Uangalie, utanishukuru sana. Uangalie kwa makini, magome yake yanakuwaga hivyo, umeuona? Ni dawa nzuri sana. Kama Dr. Emmanuel sijai kufeli hata siku moja. Chata yangu ni hii hapa. Dr. Emmanuel ambaye sijai kufeli hata siku moja. Leo nimekuletea mti wa mbaazi. Unauona huu hapa? Uangalie kwa makini sana. Uangalie usije ukasema sio wenyewe, sijauona vizuri, sijui nini nini. Ni huu hapa. Uangalie kwa makini. Lakini kabla hatujaendelea na chochote, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Ni uhakika bado tiba zinakuja nyingi sana. Kwa hiyo cha kufanya, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Jamani, ni mimi ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Nimekuletea huu hapa mbaazi. Umeuona? Nishafundisha mara nyingi sana, mara kibao sana. Lakini kwa leo naomba nifuatilie mwanzo mpaka mwisho. Huu unatibu vitu vingi sana, kuanzia mizizi, mti wenyewe, mpaka majani yake, mpaka maua, mpaka mbaazi yenyewe, mpaka maganda yake yale ya juu, yale ya mbaazi yenyewe. Kwa hiyo cha msingi sana kwa wewe, hii nataka nikuelekeze haswa kwa wewe ambaye unajua kabisa unasumbuliwa, kwa wewe ambaye unajijua unasumbuliwa leo na kifua, kwa wewe ambaye unasumbuliwa labda na uchawi, unahitaji kukinga hata nyumbani kwako, unahitaji kusafisha nyumbani kwako kutumia huu mbaazi. Nielewe kwa makini. Okay, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kifua, unahisi labda makohozi ambayo hayaishi, unahisi labda kifua ambacho hakiishi, kinakereketa muda wote, tafuta majani haya ya mbaazi, haya majani yake, majani ya mbaazi, chukua na chumvi ya mawe, visage vyote kwa pamoja. Ukishasaga vyote kwa pamoja, kuna maji maji yale yanayotoka, changanya na maji kidogo, usirumbue yakawa mengi maji kuliko dawa. Hakikisha inakolea. Kunywa kijiko kimoja kutwa mara mbili. Fanya hivyo zoezi ndani ya siku 2-3. Utanishukuru sana kama unasumbuliwa na kifua ambacho ni sugu, ambacho hakiishi. Utanishukuru sana. Sijawahi kufeli hata siku moja. Okay, tunakuja tena. Hiyo ni kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kifua. Lakini pia huu kama unajijua kabisa Ndani kwako hapalaliki, ndani kwako yani kuna vitu vinakimbizana usiku, hulali vizuri, yani unasumbuliwa sana. Hakikisha unatafuta mti wa mbaazi ambao, nielewe, mti wa mbaazi ambao ushamaliza mwaka, umefata mwaka wa pili, yani mti ambao ni wa mbaazi ambao una miaka 2. Ukiupata huo mti uchukue, ukipata kipande, ukipata hata jani lake linatosha, kaliunguze. Ukishaliunguza weka mlangoni kwako pale unakopita. Utanishukuru sana utakapofanya hivyo. Ni dawa nzuri sana, hutokuja kuona tena unachezewa. Hiyo ndo dawa nzuri sana na sana na sana. Utakuja kunishukuru sana utakapofanya hivyo. Jamani, hakikisha una support akaunti hii, utajifunza vitu vingi sana ukiwa na Dr. Emmanuel. Ni mimi hapa, sijawahi kufeli hata siku moja. Asante. Okay, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, leo nimerudi kwenye mlonge tena. Hii ni dawa ya magonjwa ni mengi sana, mengi sana, lakini leo nahitaji nikuelekeze kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Iangalie video hii kwa umakini sana, uangalie mlonge wenyewe ni huu hapa, uangalie kwa makini sana. Huwa sijawahi kufeli hata siku moja, na waga nikiwaelekeza wengi wana mafanikio mengi, wanatoa mirejesho mingi sana. Mti ambao nakuelekeza mimi huwa nafundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kikubwa tu unifuatilie wewe. Hakikisha kama huja subscribe video hii, hakikisha una subscribe ili kupata video nyingine nitakazoweka, uwe mtu wa kwanza kupata video zangu. Iangalie kwa makini. Mlonge ni huu hapa. Uangalie unakuwaga na majani madogo madogo. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na mifupa, lakini sio mifupa tu, hata kwa wewe ambaye unasumbuliwa na misuli inavuta. Sio kwa wewe tu ambaye unasumbuliwa na misuli kuvuta, hata wewe ambaye jointi zako uroto uroto ule umeisha. Hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho, utakuja kunishukuru sana. Uangalie mlonge ni huu hapa. Ukishatoa matunda yake ni haya hapa, yanakuwaga hivi. Umeyaona? Yaangalie kwa makini sana. Hii hapa unaiona? Sasa huu mti kama utahitaji utibie mifupa yako au utibie, kama utahitaji utibie mifupa yako, utibie misuli yako, utibie ule uroto uroto ambao unakuta labda umeisha. Kitu ambacho ni cha kwanza kabisa utakachokifanya, chukua majani yake. Majani yake ukikuta yana maua, chukua hivyo hivyo. Ukishachukua majani yake na maua yake, chukua na mbegu hizi hapa. Iangalie mbegu hii hapa, umeiona? Ukishachukua mbegu hizi hapa, chukua na mzizi wake, chukua na mzizi wake, vichanganye vyote kwa pamoja. Mizizi, magome, vyote ni dawa. Changanya vyote kwa pamoja, nielewe. Utachukua vyote utavichanganya kwa pamoja. Kama una blender, saga juisi yake. Kama blender huna, twanga. Hakikisha unatoa juisi yake, usichemshe. Hii ukichemsha matibabu yanakuwa ni tofauti, sijui umenielewa? Matibabu yanakuwa ni tofauti na ile nyingine, umeelewa? Sasa kitakachofanyika, inatakiwa upate juisi yake. Unasaga, baada ya kusaga unaweka maji kidogo tu, unasaga upate juisi yake. Ukishapata juisi yake, hakikisha unakuwa unatumia kunywa girasi moja kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Fanya hivyo ndani ya siku 7, utanipa mrejesho mzuri sana. Uchanganye na dawa yoyote ya aina yoyote, ni huu huu mti tu huu hapa, umeuona? Uangalie, utanishukuru sana. Uangalie kwa makini, magome yake yanakuwaga hivyo, umeuona? Ni dawa nzuri sana. Kama Dr. Emmanuel sijai kufeli hata siku moja. Chata yangu ni hii hapa. Okay, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha kama unataka kujifungua vifungo vyako, hakikisha uwe na kitu hichi hapa, gamba la nyoka aliyejivua, asiwe kifutu.
Haya sasa, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Hii ni kwa wewe ambaye unanifuatilia unashindwa kuingia Facebook page mpya ukaifollow, Instagram ukashindwa kufollow. Follow anzia hii jamaa. Okay, huyu anasema hivi, mimi nimepiga punyeto na sasa hivi nimeathirika. Okay, kwa wewe ambaye umeathirika na punyeto, lakini sio punyeto tu, unajijua kabisa umetumia vidonge vya nguvu za kiume vya kuongeza, hakikisha unawasiliana na mimi kujitibia moja kwa moja. Dawa ni hii hapa ya kuweza kumaliza tatizo moja kwa moja, inaitwa Super Vigo Power. Ni dawa nzuri sana ambayo itaondoa matatizo yote. Hii hapa dawa ni ya unga ambayo nimeandaa mimi kama mimi. Kama unajijua una tatizo hilo, hakikisha unawasiliana na mimi kwa namba ya 0765 30 7 241. Hakikisha unanipigia au tuma SMS au hata WhatsApp, namba ni hiyo hiyo. Hakikisha unanitafuta uweze kusuluhisha tatizo hili, utapona moja kwa moja na show itarudi kama kawaida. Okay, we mvaaji wa bangili, hakikisha bangili unayoivaa usiivae kihasara. Elewa kitu hasara, usiivae kitu ili mradi umevaa tu eti ni pambo. Hamna pambo kwenye bangili jamani, asikudanganye. Huyu hapa anasema hivi, na je, kutoa uchawi ambao mwanaume amerogwa ndani ya ndoa, unafanya mapenzi vizuri, lakini ukitoka nje haifanyi kazi, tiba yake nini? Okay, yani amemaanisha hivi, unakuta labda mwanaume ukiwa ndani uko vizuri, unafanya vizuri sana tu, lakini ukitoka nje haisimami, yani umepigwa, yani imepigwa haisimami kabisa, ambayo hiyo inawakuta hata wanawake. Unakuta akitoka nje hamu na mwanaume, yani hata kama ametoka nyumbani alikuwa na hamu, akishafika pale hamu inaisha na hataki hata kumpa. Ndio hii inayotutokea sisi wanaume. Sasa ukitaka kuliondoa hilo tatizo, nenda duka la asili, nunua makata. Ukishanunua makata, unajua kabisa haisimami. Ukishanunua makata, tafuta na majivu ya mkaa, majivu haya ya mkaa, changanya. Ukishayachanganya, nielewe vizuri, chemsha maji, weka vyote vile vitu vyote, makata na ile, tafuta na kivumbasi, utafute mwanamke yoyote ambaye umewahi kufanya naye mapenzi, au kama we ni mwanamke, tafuta yule mwanaume ambaye umewahi kufanya naye mapenzi. Baada hapo, kile kivumbasi ukishachemsha yale maji na ile dawa, kile kivumbasi mpe yule mtu ambaye umewahi kutoka naye, akuchape nayo kwenye mashine yako. Kama ni mwanamke, mwambie huyo mwanaume wako akuchape nayo kwenye uke wako. Hiyo hata kama umerogwa, umechezewa, wewe mwanamke ambaye unakuta unatokwa na siku zako hazikati, tumia hiyo mbinu, utakuja kunishukuru sana. Dr. Emmanuel ni mmoja, sijai kufeli hata siku moja. Fanya hivyo, nataka mrejesho. Asante bro, jani la mwembe ni hatari. Jamani, kama nilivyowaambia, sijai kufeli hata siku moja. Tumia uone. Hiyo ni kwa ajili ya wale wanaopenda shosho, majani ya mwembe. Kama Dr. Emmanuel ambaye sijai kufeli hata siku moja. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na hili tatizo, chukua magadi haya ya chakula, chukua na majivu. Ukishachukua majivu, changanya vyote kwa pamoja, koroga, kunywa, utanishukuru sana. Mmoja ambaye nawafundisha, niko hapa. Kama hujanifollow, hakikisha una follow account hii. Usipite dawa hii ya jamani, wale mnaosumbuliwa na kifua kikuu, lakini pia mapafu yanakubana, tumia dawa hii, tumia mti huu, uchemshe. Ukiuchemsha una asili, unauona huko hivi. Ukishauchemsha haya majani yake haya hapa unayoyaona, ukishayachemsha yana asili kama yamekauka hivi, ujue tayari hapa imeiva dawa. Anza kunywa kutwa mara mbili. Fanya hivyo ndani ya siku 14, utanishukuru sana kama una tatizo nililokutajia hapo. Inatibu magonjwa mengi, lakini tumia, utanishukuru kwa hayo niliyokutajia.
Mimi miguu inaniuma sana kwenye nyayo, muda mwingine inanichoma. Jamani, kuna wale ambao unakuta labda sio mzito lakini
Au ni connection.
Hakikisha unachukua dakika 2 ukafollow akaunti hii jamani. Hakikisha unachukua dakika 1 kaifollow page hii jamani. Kama Dr. Emmanuel sijai kufeli hata siku moja, na nakufundisha tiba nyingi sana na bado zinakuja nyingi sana. Kwa hiyo kama ni mfuatiliaji wangu na unahitaji tiba, chukua dakika 1 kaifollow akaunti hii. Sijai kufeli hata siku moja. Pia komenti hapo unahitaji tiba gani nikusaidie dawa muda huu huu. Twende nayo. Twende nayo jamani, twende nayo. Uhakika wa 100%. Twende nayo jamani, twende nayo kama Dr. Emmanuel ambaye sijai kufeli. Twende na akaunti hii jamani. Hakikisha unachukua dakika 2 moja kaifollow. Alafu hapo hapo comment niambie
dawa ya nguvu za kiume. Cha kwanza kabisa, kama unasumbuliwa na tatizo hili, inatakiwa ujue magonjwa yanayokusumbua. Dawa unayoitumia, je, itaenda kuondoa yale maradhi yanayokusumbua? Sio kutumia tu ili mradi utumie muda huo huo eti tayari. Hapana, tibia kwanza kile kinachokusumbua, ndo utakaa vizuri moja kwa moja. Dr. Emmanuel ni mmoja, sijai kufeli hata siku moja. Hakikisha unawasiliana na mimi kwa namba ya 0765 37 241. Utatibiwa kiuhakika 100%. Nipigie pia WhatsApp, unaweza ukanitumia ujumbe. Ndo mimi Dr. Emmanuel. Utatibiwa vizuri na utapona changamoto hii, hutarudia tena kuipata.
Facebook unajiitaje? Ni kuforo? Jamani, hakikisha kama unahitaji kuniforo, ingia andika Dr. Emmanuel, DKT Emmanuel. Facebook natumia page ni bado mpya, haijafikia. Mimi anaitwa Juma Boy, mimi nipo Serengeti. Hiyo dawa ya vidonda vya tumbo naipataje? Huwa natuma mikoa yote mpaka nje ya nchi. Namba zangu ni hizi hapa. Kwa ni wewe tu. Dawa iliyopo tayari ipo, ambao matumizi yako unatumia siku 21, vidonda vya tumbo safi kabisa. Hakikisha una tap tap screen jamani, tap tap screen. Komenti hapo niambie ni ugonjwa gani ambao unakusumbua sana, nikusaidie dawa, nikusaidie tiba. Bei shingapi? Chukua namba hii hapa, alafu ni cheki. Na namba yangu ni hii hii, iwe WhatsApp iwe kawaida, ukihitaji kutuma.
Huyu anasema dokta, naomba dawa ya mtu anayejifungua kwa operesheni ili ajifungue kawaida. Yaani hii ni kwa wale ambao unakuta umefungwa uzazi au uzazi wako ulikuwa hauko sawa, lakini umeambiwa hospitali unahitajika upigwe operesheni. Sasa uhitaji au unajikuta labda umepitiliza siku za kujifungua, unahitaji ili ujifungue kwa usalama. Tafuta, nielewe, nielewe jamani, kama Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Tafuta mavi ya tembo, tafuta na mavi ya punda, utatumia kuchoma, kufusha. Baada hapo yachemshe kama majani ya chai, kunywa. Lakini vile vile ukishachemsha hakikisha unaoshea tumbo lako, halafu utanipa mrejesho. Lakini pia kwa wale ambao mpo Marekani mnahitaji tiba kutoka kwa Dr. Emmanuel, unaweza ukamtafuta huyu hapa. Hii namba ni kwa mtu ambaye yupo Marekani. Kama upo Marekani, hakikisha unaitafuta hii namba. Kwa wewe ambaye upo Afrika, namba yangu sio hii. Usiitafute namba hii kama upo Afrika, nielewe. Kama upo hapa Afrika, hii namba usiitafute. Hii ni kwa wale ambao wapo Ulaya, Marekani. Hii kwa wale ambao wapo Marekani, nina ajenti wangu ambaye kama utahitaji tiba kutoka kwangu, zote zinapatikana kwa huyu hapa. Itafute Uweze kuzungumza naye, tiba unapata vizuri. Na ni tiba, ni ajenti wangu, sio promo, hapana, ni tiba kutoka kwangu mimi. Hakikisha unawasiliana naye huyu hapa. Haya, Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nimekuletea hii hapa mti wa mnyonyo. Ni kwa wale ambao unajijua kabisa unasumbuliwa na gono, kaswende, kisonono. Tumia mzizi wa mti huu hapa. Hakikisha mti unaoutumia usiwe mwekundu kama huu unavyouona. Huu ni mwekundu. Sasa tafuta ule mti wa hivi hivi, lakini unakuta ni mweupe ambao haina rangi nyekundu. Unakuta umu kote, umu unako kuona kwekundu, umu unakuta ni kweupe kote. Huo mti utakapoupata, chimba mizizi yake, chemsha, kunywa kutwa ni mara mbili, girasi moja moja. Utanishukuru sana kama unasumbuliwa na hilo tatizo. Dr. Emmanuel ni mmoja, sijai kufeli hata siku moja. Na dawa hii inatibu magonjwa mengi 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 sana, ambayo nikikutajia hapa hapa haitatosha. Kwa leo nimeamua niwafundishe juu ya hilo. Huu mzizi wake, tumia mzizi wake, usifeli. Fanya hivyo, utanishukuru sana. Una asili ya kusafisha. Kwa hiyo utakapofanya hivyo utakuja kunishukuru sana. Mzizi wake unachemsha, elewa, unauchemsha uchemke kabisa, alafu unakunywa kutwa ni mara mbili, asubuhi na jioni. Fanya hivyo utanishukuru sana. Gono, kaswende, kisonono. Lakini sio hivyo tu, hata wale wenye UTI, mti huu ukichemsha kunywa ni mzuri sana. Hakikisha unafanya hivyo, usipuuzie. Hebu ambie eti kuhusiana na tiba zetu.
Daima ni mtu ambao hana kwamba ni mtu ambao ametumika usisite kupata huduma kutoka kwa
Uhakika yote ni mirejesho jamani, na ni uhakika wa 100% kama ninavyowaambia. Dr. Emmanuel ni mmoja na sijawahi kufeli hata siku moja. Ni msemo wangu ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha unatumia tiba kwa watu. Okay, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Wewe ambao una tatizo hili hapa, tafuta karafuu twanga, kunywa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Mimba utabeba vizuri na utajifungua. Inaua ile sumu ambayo umetumia. Mti mwingine ambao unaweza kukusaidia magonjwa kama unasumbuliwa na maradhi ya tumbo, lakini sio tumbo tu, kama unasumbuliwa na kuhusiana na maini, kama utahitaji kutibia magonjwa, ni huu mti. Uangalie kwa makini sana, ni mti mzuri sana na utaweza kukusaidia sana. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Mti huu utatumia majani, tumia kuyasaga. Ukishasaga majani haya unatumia kunywa kutwa ni mara mbili, asubuhi na jioni. Fanya hivyo ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili. Kama una maradhi hayo ya muda mrefu, utakuja kunishukuru sana, na mrejesho ni mingi, itakuwa ni mingi sana kwa atakayetumia yoyote. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Fanya hivyo utanishukuru sana jamani. Tiba hizo hapo.
1.8. Maria. Haya mamangu, hapo Marekani hiyo inakuwa shilingi ngapi 1.8? Unajua na
Haya jamani, wale mnaohitaji tiba kama Dr. Emmanuel, niko hapa, nipo DHL hapa, wanasafirisha vizuri sana tiba kama unavyoziona hizo hapo. Uhakika tayari mzigo wangu kama unavyouona ushafungwa kabisa moja kwa moja.
Wako vizuri, ni muda huo huo unafungwa tayari, safari tayari hapo, ni uhakika. Haya jamani, wale mnaohitaji tiba kama Dr. Emmanuel, niko hapa, nipo DHL hapa, wanasafirisha vizuri sana tiba kama unavyoziona hizo hapo. Uhakika.
Okay, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Wewe ambao una tatizo hili hapa, tafuta karafuu twanga, kunywa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, mimba utabeba vizuri na utajifungua. Inaua ile sumu ambayo umetumia. Okay jamani, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, naomba kuanzia sasa hivi nenda kasapoti akaunti yangu ya YouTube. Bado nakufundisha vitu vingi, ni vingi sana, kasapoti. Uangalie vizuri mti huu hapa, ndo mti ambao unaweza kukusaidia kwa wewe ambaye unasumbuliwa na vidonda vya tumbo vya muda mrefu. Uangalie kwa makini, utakuja kunishukuru sana utakapotumia dawa hii. Kama unajijua kabisa tumbo lako linajaa gesi, tumbo lako hulielewi elewi, tumia jani hili, utanishukuru sana. Mimi kama Dr. Emmanuel sijai kufeli hata siku moja, lakini pia sina roho mbaya kwa kufundisha tiba, sina kinyongo, nawaelekeza. Hakikisha una follow account hii. Hebu waambie eti kuhusiana na tiba zetu vipi?
Daima ni mtu ambao hana kwamba ni mtu ambao ananyoka, usisite kupata huduma kutoka kwa
Uhakika. Tayari mzigo wangu kama unavyouona ushafungwa kabisa moja kwa moja.
Wako vizuri, ni muda huo huo unafungwa tayari, safari tayari hapo, ni uhakika.
Ni kama Dr. Emmanuel, mti ambao nimewafundisha kwenye show ni mti wa mwembe huu hapa. Lakini sasa mwembe wenyewe inatakiwa uwe haujatoa haya maua. Hakikisha mwembe unaotumia uwe haujatoa maua haya hapa, uwe bado haujachanua maua, uwe bado una yale majani ya mdomoni yale. Ila huu ukiangalia vizuri, hemu sogeza sogeza. Ukiuangalia huu vizuri, huu hapa hauna lile jani la mdomoni. Kwa hiyo wengi msifeli kutumia mwembe ambao tayari una maua. Tumia mwembe ambao hauna maua, ule ambao tayari yani bado hauna maua. Ukitumia ule utachanganya na mlonge. Mlonge mzizi au majani ya mlonge yale yale ambayo ya mdomoni bado. Utanishukuru sana. Utaenda kupiga show mpaka basi. Kama Dr. Emmanuel, sijai kufeli hata siku moja. Hakikisha unafuatilia video zangu mpaka mwisho, mwanzo mwisho. Utakuja kunishukuru sana, utajifunza vitu vingi sana na sana. Hii ni kiboko sana na sana na sana. Hakikisha unaiangalia kwa umakini. Hiyo mwembe ni huu hapa. Ni kama Dr. Emmanuel, mti ambao nimewafundisha kwenye show ni mti wa mwembe huu hapa. Lakini sasa mwembe wenyewe inatakiwa uwe haujatoa haya maua. Hakikisha mwembe unaotumia uwe haujatoa maua haya hapa, uwe bado haujachanua maua, uwe bado una yale majani ya mdomoni yale. Ila huu ukiangalia vizuri, hemu sogeza sogeza. Ukiuangalia huu vizuri, huu hapa hauna lile jani la mdomoni. Kwa hiyo wengi msifeli kutumia mwembe ambao tayari una maua. Tumia mwembe ambao hauna maua, ule ambao tayari yani bado hauna maua. Ukitumia ule utachanganya na mlonge. Mlonge mzizi au majani ya mlonge yale yale ambayo ya mdomoni bado. Utanishukuru sana. Utaenda kupiga show mpaka basi. Kama Dr. Emmanuel, sijai kufeli hata siku moja. Hakikisha unafuatilia video zangu mpaka mwisho, mwanzo mwisho. Utakuja kunishukuru sana, utajifunza vitu vingi sana na sana. Hii ni kiboko sana na sana na sana. Hakikisha unaiangalia kwa umakini.
Hiyo Mwembe ni huu hapa.
Ni kama Dr. Emmanuel, mti ambao nimewafundisha kwenye show ni mti wa mwembe huu hapa. Lakini sasa mwembe wenyewe inatakiwa uwe haujatoa haya maua. Hakikisha mwembe unaotumia uwe haujatoa maua haya hapa, uwe bado haujachanua maua, uwe bado una yale majani ya mdomoni yale. Ila huu ukiangalia vizuri, hemu sogeza sogeza, ukiuangalia huu vizuri, huu hapa hauna lile jani la mdomoni. Kwa hiyo wengi msifeli kutumia mwembe ambao tayari una maua. Tumia mwembe ambao hauna maua, ule ambao tayari yani bado hauna maua. Ukitumia ule utachanganya na mlonge, mlonge mzizi au majani ya mlonge yale yale ambayo ya mdomoni bado. Utanishukuru sana. Utaenda kupiga show mpaka basi. Kama Dr. Emmanuel, sijai kufeli hata siku moja. Hakikisha unafuatilia video zangu mpaka mwisho, mwanzo mwisho. Utakuja kunishukuru sana, utajifunza vitu vingi sana na sana. Hii ni kiboko sana na sana na sana. Hakikisha unaiangalia kwa umakini. Hiyo
Mwembe ni huu hapa.
Ni kama Dr. Emmanuel, mti ambao nimewafundisha kwenye show ni mti wa mwembe huu hapa. Lakini sasa mwembe wenyewe inatakiwa uwe haujatoa haya maua. Hakikisha mwembe unaotumia uwe haujatoa maua haya hapa, uwe bado haujachanua maua, uwe bado una yale majani ya mdomoni yale. Ila huu ukiangalia vizuri, hemu sogeza sogeza, ukiuangalia huu vizuri, huu hapa hauna lile jani la mdomoni. Kwa hiyo wengi msifeli kutumia mwembe ambao tayari una maua. Tumia mwembe ambao hauna maua, ule ambao tayari yani bado hauna maua. Ukitumia ule utachanganya na mlonge, mlonge mzizi au majani ya mlonge yale yale ambayo ya mdomoni bado. Utanishukuru sana. Utaenda kupiga show mpaka basi. Kama Dr. Emmanuel, sijai kufeli hata siku moja. Hakikisha unafuatilia video zangu mpaka mwisho, mwanzo mwisho. Utakuja kunishukuru sana, utajifunza vitu vingi sana na sana. Hii ni kiboko sana na sana na sana.
Hakikisha unaiangalia kwa umakini. Hiyo mwembe ni huu hapa.
Mti mwingine ambao unaweza kukusaidia magonjwa kama unasumbuliwa na maradhi ya tumbo, lakini sio tumbo tu, kama unasumbuliwa na kuhusiana na maini, kama utahitaji kutibia magonjwa, ni huu mti. Uangalie kwa makini sana, ni mti mzuri sana na utaweza kukusaidia sana. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Mti huu utatumia majani, tumia kuyasaga. Ukishasaga majani haya unatumia kunywa kutwa ni mara mbili, asubuhi na jioni. Fanya hivyo ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili. Kama una maradhi hayo ya muda mrefu, utakuja kunishukuru sana, na mrejesho ni mingi, itakuwa ni mingi sana kwa atakayetumia yoyote. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Fanya hivyo utanishukuru sana jamani. Tiba hizo hapo. Nakubali dawa zako dokta. Jamani, ni uhakika wa 100%. Hakikisha una follow account hii. Kama Dr. Emmanuel nipo kwa ajili yenu na bado nawafundisha tiba zinakuja nyingi sana. Hakikisha unawasiliana na mimi kama unahitaji tiba tofauti tofauti kwa namba ya 0765307241. Wasiliana na mimi kiuhakika na 100%. WhatsApp namba ndo hiyo hiyo, ni cheki WhatsApp au nipigie simu, ni uhakika. Yote ni mirejesho jamani, na ni uhakika wa 100% kama ninavyowaambia. Dr. Emmanuel ni mmoja na sijawahi kufeli hata siku moja. Ni msemo wangu ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha unatumia tiba kwa uhakika. Haya, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Ni Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nimekuletea maua ya mnyanyanyanya. Maua ya mnyanyanyanya. Hii ni kwa wewe ambaye unasumbuliwa na utango tango. Utango tango yani ni ule
Mabaka mabaka yale ambayo yanabadili mpaka ngozi, mwingine unakuta mpaka ngozi imebadilika. Sasa ni maua haya hapa ya mnyanya, umeuona mnyanya? Hakikisha uwe mnyanya ule mdogo, vile vidogo vidogo vile vya porini, vile ambavyo havikui. Hakikisha yawe maua yale. Tumia kupikichia kwenye tatizo kama unasumbuliwa na utango tango, utangatanga, unapikicha namna hii, unapaka, unachua, unachua. Fanya hivyo kutwa ni mara mbili, utakuja kunishukuru sana. Hakikisha una follow account hii ili kujifunza vitu vingi, na Dr. Emmanuel nipo hapa kwa ajili yenu jamani. Nipo hapa. Hakikisha una follow account hii, nipo kwa ajili yenu na nawafundisha, tiba zinakuja nyingi sana. Follow. Dr. Emmanuel niko hapa ndani yenu hapa. Nataka niwaoneshe dawa kwa wewe ambaye unajijua kabisa umeng'atwa na nyoka. Dawa ni hii hapa. Tumia mti kipirapira huu hapa, mhogo wa kipirapira huu hapa kama unavyouona. Utakachokifanya sasa, utachukua haya majani, yaangalie vizuri. Hemu waoneshe haya hapa kama unavyoyaona, haya ya mdomoni haya. Haya, ukishayachukua yapikiche, yapikiche. Ukishayapikicha unachanganya na mate, unapikicha. Ukishamaliza kupikicha namna hii, weka pale ulipong'atwa. Hii ni njia rahisi ambayo itaweza kuondoa haraka sumu ya nyoka kwa mtu aliyeng'atwa na nyoka. Msaidie ndugu yako, msaidie rafiki yako, yoyote yule. Mimi ndo Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha una follow account hii ili kujifunza vitu vingi zaidi na zaidi na zaidi. Ndo mimi hapa. Dawa ni hizi hapa tu, zipo kwa ajili yetu, hizi hapa. Dr. Emmanuel niko hapa ndani yenu hapa. Nataka niwaoneshe dawa kwa wewe ambaye unajijua kabisa umeng'atwa na nyoka. Dawa ni hii hapa. Tumia mti kipirapira huu hapa, mhogo wa kipirapira huu hapa kama unavyouona. Utakachokifanya sasa, utachukua haya majani, yaangalie vizuri. Hemu waoneshe haya hapa kama unavyoyaona, haya ya mdomoni haya. Haya, ukishayachukua yapikiche, yapikiche. Ukishayapikicha unachanganya na mate, unapikicha. Ukishamaliza kupikicha namna hii, weka pale ulipong'atwa. Hii ni njia rahisi ambayo itaweza kuondoa haraka sumu ya nyoka kwa mtu aliyeng'atwa na nyoka. Msaidie ndugu yako, msaidie rafiki yako, yoyote yule. Mimi ndo Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha una follow account hii ili kujifunza vitu vingi zaidi na zaidi na zaidi. Ndo mimi hapa. Dawa ni hizi hapa tu, zipo kwa ajili yetu, hizi hapa. Dr. Emmanuel niko hapa ndani yenu hapa. Nataka niwaoneshe dawa kwa wewe ambaye unajijua kabisa umeng'atwa na nyoka. Dawa ni hii hapa. Tumia mti kipirapira huu hapa, mhogo wa kipirapira huu hapa kama unavyouona. Utakachokifanya sasa, utachukua haya majani, yaangalie vizuri. Hemu waoneshe haya hapa kama unavyoyaona, haya ya mdomoni haya. Haya, ukishayachukua yapikiche, yapikiche. Ukishayapikicha unachanganya na mate, unapikicha. Ukishamaliza kupikicha namna hii, weka pale ulipong'atwa. Hii ni njia rahisi ambayo itaweza kuondoa haraka sumu ya nyoka kwa mtu aliyeng'atwa na nyoka. Msaidie ndugu yako, msaidie rafiki yako, yoyote yule. Mimi ndo Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha una follow account hii ili kujifunza vitu vingi zaidi na zaidi na zaidi. Ndo mimi hapa. Dawa ni hizi hapa tu, zipo kwa ajili yetu, hizi hapa. Dr. Emmanuel niko hapa ndani yenu hapa. Nataka niwaoneshe dawa kwa wewe ambaye unajijua kabisa umeng'atwa na nyoka. Dawa ni hii hapa. Tumia mti kipirapira huu hapa, mhogo wa kipirapira huu hapa kama unavyouona.
Utakachokifanya sasa, utachukua haya majani, yaangalie vizuri. Hemu waoneshe haya hapa kama unavyoyaona, haya ya mdomoni haya. Haya, ukishayachukua yapikiche, yapikiche. Ukishayapikicha unachanganya na mate, unapikicha. Ukishamaliza kupikicha namna hii, weka pale ulipong'atwa. Hii ni njia rahisi ambayo itaweza kuondoa haraka sumu ya nyoka kwa mtu aliyeng'atwa na nyoka. Msaidie ndugu yako, msaidie rafiki yako, yoyote yule. Mimi ndo Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha una follow account hii ili kujifunza vitu vingi zaidi na zaidi na zaidi. Ndo mimi hapa. Dawa ni hizi hapa tu, zipo kwa ajili yetu. Hizi hapa. Dr. Emmanuel niliwahi kuwafundisha kuhusiana na hii hapa ndulele, hii hapa kama unavyoiona. Sasa leo nawakumbusha tena, hii hapa kama unavyoziona, ziangalie kwa makini sana. Angalia, unaiona hii hapa kama unavyoziona. Niliwahi kuwafundisha kuwa hii ni dawa kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara, unahitaji usipigwe chuma ulete. Utakachokifanya, utazichukua ndulele hizi hapa tano, ziwe tano. Hakikisha ziwe tano na hakikisha ziwe zile zilizoiva ambazo ni hizi hapa, zimeiva hapa. Sasa ukishapata hizi ambazo hazijaiva na watofautishia, ambayo haijaiva ni hii hapa, zilizoiva ni hizi hapa. Ukishapata hizi zilizoiva, chukua sindano zako tano, sindano hizi hizi za kushonea kwa mkono. Baada hapo utadunga. Hakikisha unavodunga isitokezee. Hakikisha unavodunga ile sindano, anzia huku itokezee huku, isitokezee sana, iishie njiani, ibaki ile ya kuwekea uzi. Zote unadunga hivyo hivyo, alafu unazikusanya unaziweka kwenye kitambaa kimoja cheusi au chekundu. Baada hapo utaweka kama ni ndani kwako au kama ni kwenye duka lako, hakikisha unafungia, unaviweka sehemu moja. Utanishukuru sana. Hii ni moja kwa moja mpaka kinga, kama unajihisi unachezewa. Hii hapa dawa. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Fanya hivyo utanipa mrejesho.
Chao.
Haya, leo kama Dr. Emmanuel, leo nataka nikufundishe fusho chafu namna linavyotengenezwa. Hii hapa. Twende kazi kama unavyoiona hii hapa. Najua umewahi kuenda sehemu nakuta maji yaliyoishaisha halafu imeacha kama haya hapa. Haya hapa. Ngoja nikuoneshe vizuri, lete. Njoo. Haya hapa kaka. Haya hapa. Yaangalie vizuri, muoneshe. Aone vizuri, angalia. Unayaona? Sasa haya ukiyapata kama hivi, yaangalie kwa makini. Haya hapa. Unayaanika. Hakikisha unayaanika. Ukishayaanika, haya hapa. Yaangalie kwa makini jamani. Unaanika. Ukishayaanika yanakauka. Yakishakauka haya unatumia kufusha, kujifukiza. Kufukiza kwenyewe ni pale utakapokutana labda unajihisi homa mbaya mbaya, vibaya, unajihisi vibaya, mwili kuchoka choka, lakini pia sio kuchoka choka tu, pale unapokutana na labda kwako jinamizi linapenda kukutembelea sana, yani unatembelewa sana na jinamizi, jinamizi linakutembelea sana eh? Jinamizi linakutembelea sana. Tumia hii hapa, utanishukuru sana. Yakaushe, tumia kufusha kidogo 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 kidogo, utakuja kunishukuru sana. Hii ndo fusho chafu, usije ukanani ukadanganywa sana siku nyingine. Tumia hii, yakaushe, yaanike, yakauke. Yakishakauka utumie kufusha kidogo kidogo, utakuja kunishukuru sana. Hii ni dawa nzuri sana, na hata kama unawangiwa sana, ukitumia hii kufukiza fukiza nitakusaidia sana. Hii hapa ni dawa nzuri, ni dawa ni nzuri, ni dawa ni nzuri. Hii hapa Dr. Emmanuel ni mmoja tu, sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha una follow akaunti hii, hakikisha unaingia YouTube, hakikisha unaingia Facebook una follow akaunti yangu. Jamani, hakikisha una follow kama unapenda kujifunza tiba tofauti tofauti. Ni mimi hapa.
Haya, leo kama Dr. Emmanuel, leo nataka nikufundishe fusho chafu namna linavyotengenezwa. Hii hapa, twende kazi. Kama unavyoiona hii hapa. Najua umewahi kuenda sehemu nakuta maji yaliyoishaisha halafu imeacha kama haya hapa. Haya hapa, ngoja nikuoneshe vizuri, lete njoo. Haya hapa kaka, haya hapa, yaangalie vizuri, muoneshe aone vizuri, angalia, unayaona? Sasa haya ukiyapata kama hivi, yaangalie kwa makini. Haya hapa unayaanika, hakikisha unayaanika. Ukishayaanika, haya hapa, yaangalie kwa makini jamani, unaanika. Ukishayaanika yanakauka. Yakishakauka haya unatumia kufusha, kujifukiza. Kufukiza kwenyewe ni pale utakapokutana labda unajihisi homa mbaya mbaya, vibaya, unajihisi vibaya, mwili kuchoka choka, lakini pia sio kuchoka choka tu, pale unapokutana na labda kwako jinamizi linapenda kukutembelea sana, yani unatembelewa sana na jinamizi, jinamizi linakutembelea sana eh? Jinamizi linakutembelea sana. Tumia hii hapa, utanishukuru sana. Yakaushe, tumia kufusha kidogo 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 kidogo, utakuja kunishukuru sana. Hii ndo fusho chafu, usije ukanani ukadanganywa sana siku nyingine. Tumia hii, yakaushe, yaanike, yakauke. Yakishakauka utumie kufusha kidogo kidogo, utakuja kunishukuru sana. Hii ni dawa nzuri sana, na hata kama unawangiwa sana, ukitumia hii kufukiza fukiza nitakusaidia sana. Hii hapa ni dawa nzuri, ni dawa ni nzuri, ni dawa ni nzuri. Hii hapa Dr. Emmanuel ni mmoja tu, sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha una follow akaunti hii, hakikisha unaingia YouTube, hakikisha unaingia Facebook na follow akaunti yangu. Jamani, hakikisha una follow kama unapenda kujifunza tiba tofauti tofauti. Ni mimi hapa.
Action.
Haya, kama Dr. Emmanuel, hebu angalia kwa umakini sana, angalia kwa umakini sana. Nataka nikufundishe dawa wewe ambaye unasumbuliwa na meno, lakini haitibu meno tu, una uwezo wa kutumia hata kunywa, kuichemsha ukanywa. Sogeza kamera niwaoneshe. Hii hapa unaiona, tafuta ambayo haijaiva kama haya hapa. Kama unasumbuliwa na jino ni duchungu sana, lakini utavumilia. Utaweka kwenye jino linalouma, libonyeze kama hivi, weka, utanishukuru sana. Hii hapa ni dawa nzuri sana, lakini pia una uwezo wa kung'oa, unaing'oa hivi ukapikicha, tafuta maji maji yake, sio mpaka uchemshe jamani, unapikicha, ukishaipikicha kunywa. Homa mbalimbali, hii ni dawa nzuri sana. Onesha sana hii hapa. Hakikisha unatafuta mbichi mbichi ambayo haijaiva. Iliyoiva ni hii, ambayo haijaiva ni hii hapa. Sasa dawa nzuri ni hii ambayo haijaiva. Fanya hivyo utanishukuru sana. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha unafeli akaunti hii, follow akaunti hii, hakikisha unaingia YouTube support, hakikisha unaingia Facebook follow akaunti yangu. Ni mimi hapa. Haya, leo kama Dr. Emmanuel, leo nataka nikufundishe fusho chafu namna linavyotengenezwa. Hii hapa, twende kazi. Kama unavyoiona hii hapa. Najua umewahi kuenda sehemu nakuta maji yaliyoishaisha halafu imeacha kama haya hapa. Haya hapa, ngoja nikuoneshe vizuri, lete njoo. Haya hapa kaka, haya hapa, yaangalie vizuri, muoneshe aone vizuri, angalia, unayaona? Sasa haya ukiyapata kama hivi, yaangalie kwa makini. Haya hapa unayaanika, hakikisha unayaanika. Ukishayaanika haya hapa, yaangalie kwa makini jamani, unaanika. Ukishayaanika yanakauka. Yakishakauka haya unatumia kufusha, kujifukiza. Kufukiza kwenyewe ni pale utakapokutana labda unajihisi homa mbaya mbaya, vibaya, unajihisi vibaya, mwili kuchoka choka, lakini pia sio kuchoka choka tu, pale unapokutana na labda kwako jinamizi linapenda kukutembelea sana, yani unatembelewa sana na jinamizi, jinamizi linakutembelea sana eh? Jinamizi linakutembelea sana.
Tumia hii hapa, utanishukuru sana. Yakaushe, tumia kufusha kidogo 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 kidogo, utakuja kunishukuru sana. Hii ndio fusho chafu, usije ukanani ukadanganywa sana siku nyingine. Tumia hii, yakaushe, yaanike, yakauke, yakishakauka utumie kufusha kidogo kidogo, utakuja kunishukuru sana. Hii ni dawa nzuri sana, na hata kama unawangiwa sana, ukitumia hii kufukiza fukiza nitakusaidia sana. Hii hapa ni dawa nzuri, ni dawa ni nzuri, ni dawa ni nzuri. Hii hapa Dr. Emmanuel ni mmoja tu, sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha una follow akaunti hii, hakikisha unaingia YouTube, hakikisha unaingia Facebook una follow akaunti yangu. Jamani, hakikisha una follow kama unapenda kujifunza tiba tofauti tofauti. Ni mimi hapa. Haya, kama Dr. Emmanuel, nahitaji kila mwanamke awe na mtoto, sitaki ugumba tena. Haya, leo nimewaletea mti huu hapa, uangalie kwa makini. Wewe mwanamke ambaye unasumbuliwa na uzazi, umetumia uzazi wa mpango, lakini kila unavyotafuta siku zako huzipati, kila unavyotafuta mtoto humpati, basi hakikisha unatafuta mti huu hapa, uangalie kwa makini. Tafuta mizizi yake au majani yake, changanya na karafuu, twanga kwa pamoja. Baada ya hapo, chemsha, kunywa. Utakuja kunishukuru sana kama Dr. Emmanuel. Na hakikisha kama hujanifollow, hakikisha una follow akaunti hii. Inaleta vitu vingi, inaleta tiba nyingi sana na sana sana. Hakikisha unafanya hivyo, utakuja kunishukuru sana. Hakikisha pia kama una sapoti, ingia YouTube, video zipo nyingi sana. Kama unanisapoti, hakikisha unaingia kwenye peji yangu ya Facebook. Haichukui hata dakika moja, unaenda una follow akaunti, ni mpya, ni mpya hiyo peji. Kwa hiyo hakikisha una follow akaunti zote. Kama ni mpenzi mfuatiliaji, usijinyime jamani. Hii hapa dawa.